Kesho inshallah siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya tarehe 30 ya Shaban ya mwaka huu. Saumu ama mfungo wa Ramadhani utakuwa ni siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 25 inshallah mwezi April. Leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa ni 30, Jumamosi ndio itakuwa tarehe 1 ya Shaban ya mwaka huu. Kwa hivyo Jumamosi ndio tutaanza kufunga hapa Kenya, na pia ndugu zetu wa Tanzania bara na Tanzania kisiwani pia wanaanza kufunga siku ya Jumamosi. Kwa hivyo tunawaombea Waislamu wote duniani na Wakenya wote kwa jumla na binadamu wote kwa jumla kila la kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunawaomba wafanye majumbani kutii amri ya serikali na kutii amri ya Rais wa Jamhuri ya Kenya kama vile alivyosisitiza kabla na hivi karibuni.
We have mapped, we know where our people are. We already started the last 4-5 days sending food kwa majumba yao ili watu waweze kufuturu majumbani. But let me tell you, even kama Muislamu, mimi naamini sana dini. I'm a very prayerful person. I know for a fact that it is not the teachings of Islam kwamba utamtoa umhatarishe maisha ya mtu mwingine. I know that for a fact. So it's not something we had wished for, hatukutaka haya. Lakini kuna mipango ya kidini. We are allowed to pray at home. We will fast, pray at home. Even our tarawih prayers, we can pray at home for the timing. Na tuombe Mungu sana tu sana njia ije ili maslahi yetu yarudi normal, so that turudi kuswali na kuomba Mungu. Lakini kutokwenda msikitini kwa sasa will not stop me from praying. I will pray even harder so that Mungu alete salama, turudi katika maisha yetu yale ya kawaida.